Asalamu alaykum. Haya, karibuni. Samahani nimechelewa. Ni kwamba kama serikali tuna jukumu kubwa sasa la kuingia katika takwimu hizi na kuanza kujipanga katika utekelezaji kiuchumi na kijamii. Kuna mambo mengi sana ambayo lazima tuanze kuyafanyia kazi. Tumeelezwa hapa idadi ya watu itakavyokuwa 2025 baada ya kukamilika kwa mradi kwa mpango wa maendeleo, lakini 2050 tukifikia katika vision, mwisho wa vision yetu na kadhalika, na 2030 pale katikati wakati wa maendeleo endelevu itakapofikia ukomo wake. Kwa hiyo ipo kazi kubwa sana, na kwa ufupi tu niseme kwamba documents hizi na nyingine zitakazokuja lazima tutafute utaratibu mzuri zaidi wa kujipanga jinsi ya kuzifanyia kazi kwa undani kabisa, ili serikali iweze kujipanga sasa katika masuala mazima ya uchumi wa nchi kwa kipindi cha muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu.
Leo tumekuja kutoa taarifa lakini na kukabidhi ripoti za machapisho mbalimbali ambayo tayari zimeshazinduliwa. Sisi kwa upande wa Zanzibar tumeona Mheshimiwa tayari kwa sababu tumekamilisha kwa hatua zile ambazo tumezikusudia, tuje tukukabidhi wewe mwenyewe kwa hii hatua ya awali. Mheshimiwa, kwa niaba ya kamati basi tunatoa shukrani zetu za dhati kwako wewe, lakini pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na miongozo mizuri ambayo umetupatia mpaka tukaweza kukamilisha kazi hii. Tukuahidi Mheshimiwa, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunalitetea taifa letu na tunafanya kazi kwa bidii katika maeneo yote ndani ya kipindi chetu chote.
Mheshimiwa Rais, matokeo yanaonyesha kwamba kama tulivyosema, ifikapo mwaka 2025 wakati wa kuhitimisha dira ya maendeleo ya Tanzania ya Zanzibar pekee itakuwa na idadi ya watu wapatao 2,800,000 mwaka 2025. Na dunia itakapohitimisha malengo endelevu mwaka 2030, Zanzibar tutakuwa na idadi ya watu 2,440,000, na mwaka 2050 Zanzibar inakisiwa itakuwa na watu wapatao 4,630,000. Kwa hiyo kwa viashiria hivi ni ushahidi tosha kwamba tuna kila sababu kuangalia upya sera ya idadi ya watu nchini na sera nyingine na kuzifanyia marekebisho zaidi ili ziendane na mabadiliko ya kiuchumi na kijamii duniani. Mipango yetu ya maendeleo, Mheshimiwa Rais, lazima izingatie ongezeko kubwa la watu. Kuna kila sababu ya kuwa na mipango ya muda mfupi kwa ajili ya kutatua changamoto zilizopo, muda wa kati kwa ajili ya malengo ya muda wa kati na mipango ya muda mrefu kwa ajili ya malengo ya muda mrefu.